Kila mtu ambaye ameamua anaweza kumhudumia Mungu, lakini ni lazima iwe kwamba wale tu ambao wanayashughulikia kwa makini mapenzi ya Mungu na kuyafahamu mapenzi ya Mungu ndiyo wanaohitimu na walio na haki ya kumhudumia Mungu. Katika uzoefu wako, inaweza kuonekana kwamba watu wengi wanaamini ya kuwa kumhudumia Mungu kuna maana ya kueneza Injili kwa bidii kwa ajili ya Mungu, kwenda barabarani kwa ajili ya Mungu, kutumia na kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu na kadhalika. Hata zaidi, watu wa kidini huamini kwamba kumhudumia Mungu kuna maana ya kukimbia hapa na pale wakiwa na Biblia mikononi mwao, wakieneza Injili ya ufalme wa mbinguni na kuwaokoa watu kwa kuwafanya watubu na kuungama. Kuna wakuu wengi wa kidini wanaofikiri kwamba kumhudumia Mungu ni kuhubiri makanisani baada ya kusoma katika chuo cha seminari, kuwafunza watu kwa kusoma sura za Biblia. Ndugu zetu wengi huamini kwamba kumhudumia Mungu kuna maana ya kukosa kuoa au kuolewa au kukuza familia na kujitoa nafsi yao yote kwa Mungu. Pia kuna watu katika maeneo ya umaskini wanaoamini kwamba kumhudumia Mungu kuna maana ya kupokea uponyaji na kufukuza mapepo au kuwaombea ndugu au kuwahudumia. Miongoni mwenu kunao wengi wanaoamini kwamba kumhudumia Mungu kuna maana ya kula na kunywa maneno ya Mungu na kumuomba Mungu kila siku na kutembelea makanisa kila mahali. Na pia kunao watu wanaosema kwamba kuishi maisha ya kanisa ni kumhudumia Mungu, ilhali watu wachache wanajua maana ya kweli ya kumhudumia Mungu. Ingawa kunao wengi wanaomhudumia Mungu kama nyota angani, idadi ya wale wanaoweza kuhudumu moja kwa moja na wanaoweza kutumikia mapenzi ya Mungu ni hafifu, ndogo, isiyo na maana. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu wewe hufahamu kiini cha fungu la maneno huduma kwa Mungu, na unafahamu machache sana kuhusu jinsi ya kutumikia mapenzi ya Mungu. Leo tunawasiliana hasa jinsi ya kuhudumu kulingana na mapenzi ya Mungu, jinsi ya kuhudumu ili kutosheleza mapenzi ya Mungu. Ikiwa ungependa kutumikia mapenzi ya Mungu, ni lazima kwanza ufahamu ni watu wa aina gani wanapendwa na Mungu, ni watu wa aina gani wanachukiwa na Mungu, ni watu wa aina gani wanafanywa kuwa kamili na Mungu, na ni watu wa aina gani wana sifa zinazostahili kumhudumia Mungu. Hiki ni kiasi kidogo zaidi unachopaswa kujiandaa nacho. Isitoshe, unapaswa kujua malengo ya kazi ya Mungu na kazi ambayo Mungu ataitenda hapa na wakati huu. Baada ya kufahamu haya na kupitia kwa mwongozo wa maneno ya Mungu, kwanza utaingia na kupokea agizo la Mungu kwanza. Unapopata uzoefu wa kweli kwa msingi wa maneno ya Mungu na unapojua kweli kazi ya Mungu, utakuwa umehitimu kumhudumia Mungu. Na unapomhudumia ndipo Mungu atayapa nuru macho yako ya kiroho na kukuruhusu kuwa na ufahamu mkubwa zaidi wa kazi yake na kuiona dhahiri zaidi. Ukiingia katika ukweli huu, uzoefu wako utakuwa wa kina zaidi na wa kweli, na wale wote ambao wamepata uzoefu wa aina hiyo wataweza kutembea miongoni mwa makanisa mengi na kuwatolea ndugu zao, kila upande ukipokea kutoka kwa uwezo wa wengine ili upungufu wao wenyewe, na kupata maarifa mengi zaidi ndani ya roho zao.
Ni baada tu ya kutimiza matokeo haya ndipo utakapoweza kutumikia mapenzi ya Mungu na kufanywa mkamilifu na Mungu wakati wa kufanya huduma yako. Wanaomhudumia Mungu wanapaswa kuwa marafiki wema wa Mungu. Wanapaswa kupendwa na Mungu na kuwa na uaminifu wa hali ya juu kwa Mungu, bila kujali iwapo unatenda bila kuonekana na watu au mbele ya watu. Unaweza kupata furaha ya Mungu mbele za Mungu. Unaweza kusimama imara mbele za Mungu. Na bila kujali jinsi watu wengine wanavyokutendea, wewe huifuata njia yako mwenyewe kila mara na kuushughulikia kwa makini mzigo wa Mungu. Mtu wa aina hii pekee ndiye rafiki mwema wa Mungu. Marafiki wema wa Mungu wanaweza kumhudumia yeye moja kwa moja kwa sababu wamepewa agizo kuu la Mungu na mzigo wa Mungu. Wao wanaweza kuuchukulia moyo wa Mungu kama moyo wao wenyewe na mzigo wa Mungu kama mzigo wao wenyewe, na hawazingatii iwapo watafaidi au watapoteza matarajio. Hata wasipokuwa na matarajio na hawatafaidi chochote, watamuamini Mungu daima kwa moyo wa upendo. Kwa hivyo, mtu wa aina hii ni rafiki mwema wa Mungu. Marafiki wema wa Mungu ni wasiri wake pia. Ni wasiri wa Mungu pekee ndio wanaoweza kushiriki katika kutotulia kwake, matamanio yake, na ingawa mwili wao una uchungu na ni mdhaifu, wanaweza kuvumilia uchungu na kuacha kile wanachokipenda ili kumridhisha Mungu. Mungu huwapa watu wa aina hii mizigo mingi, na kile ambacho Mungu atafanya hudhihirishwa kupitia kwa watu hawa. Watu hawa wanapendwa na Mungu. Wao ni watumishi wa Mungu wanaoupendeza moyo wake. Na ni watu wa aina hii pekee ndio wanaoweza kutawala pamoja na Mungu. Ukishakuwa rafiki mwema wa Mungu ndipo utakapoweza kabisa kutawala pamoja na Mungu.